Seneta wetu kutoka Uasin Gishu, Governor Senator Mandago mwenyewe, pigie makofi. Na huyu mzee kuna wakati alikuja hapa akasema maneno kidogo hivi, maneno casualties ikapatikana. So leo ongea mzuri baba.
Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, gavana wako hapa, waziri wetu nominee Bwana Murkomen, viongozi wenzangu, wananchi wa hapa Nandi, Kapkoitalel, amjambo. Your Excellency, kwa sababu ya saa, tunataka kusema tu mambo machache. Kwanza kabisa, Your Excellency, sisi kama viongozi wa Rift Valley hii tunakushukuru sana. Ile msaada mlitupatia wakati ya uchaguzi kuhakikisha William Ruto amekuwa rais, sisi tunataka kuambia asante sana, na tutakukaribisha hii Bonde la Ufa kila wakati, kwa sababu wewe umedhihirisha ya kuwa uko na msimamo na ukweli, na ukiahidi unatimiza. Ya pili, Your Excellency, yale mambo yameongewa hapa Nandi imezungumzwa kwa muda mrefu. Your Excellency, mimi nataka kuomba wewe kama kiongozi wetu hapa, mambo haya ya mashamba tunataka tafadhali utusaidie na itiliwe maanani katika kaunti ya Nandi. Na niseme tu kwa kifupi, Your Excellency, sisi kama jamii ya Wanandi tumehangaika kwa hii mambo ya mashamba sana, na nafikiri watu wengi hawaelewi ile matatizo tuko nayo. Nitakuomba siku moja, Your Excellency, tuchukue hiyo helikopta nikuzungushe hii Nandi uone mahali Wanandi wanaishi. Wanaishi kwa mamilima juu. Hii mashamba yote ya kulimwa iko na multinationals. Na hii multinationals tunashindwa, hii lease haiishi. Ama ikiisha, nani huyu ana renew lease usiku? Na safari hii, Your Excellency, ulituambia tuseme ukweli. Mimi nimejitolea nitasema ukweli kwa hii maneno ya mashamba ya Wanandi mpaka ijulikane mahali imekwama. Na si hapa peke yake, hata wewe mwenyewe Your Excellency, mtu ya Nyeri, mnajua ya Mau Mau bado pia wanaishi kwa milima na wazungu tu wameketi kwa majani chai. Sasa for how long? Ya pili, hatuwezi hangaika kama taifa la Kenya. Tunaleta university hapa, tunaweka kwa high school. Mzungu anaendelea na majani chai. How long university itakaa bila kujengwa ati kwa sababu tunataka kupembeleza mzungu tafadhali? It is an end of an era. Hii kifo ya Queen is an end of a colonial era in the new Kenya. Mimi nataka shamba 1000 acres ikatwe na ikiwezekana weka survey, kesi tufanyange tukienda mbele. Hata wewe ulikuwa unashikwangwa Friday, tunalipa bond, kazi inaendelea. Hapa kekure Kaboch. Ako ngoma kokobe chito kemose chito kolalang'it batet. So wakati mambo ya privatization mpaka ile Chemelil, Kibos, ile mashamba yote huko, I want to take you on a tour. Uangalie vile tunaishi. Ile ng'ombe tunafuga huko ni ile ng'ombe kama ndama. Makoi lany teta nebo tulwet nebo chego tulondo akoi kochikikto akoi olimbo Muhoroni korekto. So Your Excellency, we have a lot of historical issues that needs to be addressed. We need your support. Hii Koitalel Samoei University will be an icon in this country. Artifacts ambazo zimebaki Britain, Your Excellency, kwa sababu Queen mwenye alikuwa ameweka ameenda, situendee vitu yetu haraka haraka. And surprisingly, Your Excellency, I once wanted to travel to the UK when the late governor of Bomet, Mheshimiwa Joyce Laboso, may her soul rest in peace, alikuwa amepelekwa pale kwa matibabu. Nilienda embassy, Your Excellency, nikaambiwa lete title deed. Mimi nikamwambia our title deed is with the Queen. Saa ile nilitoka after 2 hours nikaambiwa kuja chukua visa yako haraka haraka. I have never gone there and I have no desire. Walete mali yetu, we can also be comfortable in this country. Sio hapa, hiyo the entire Laikipia. Wazungu wako na thousands of acres, wale Samburu na wale wengine wanakosa nyasi ya ng'ombe, ati wazungu wafuge wanyama wakuja wafanye hunting ya wanyama when we cannot feed our livestock. I think we must address these historical injustices. Alafu hii dunia ikae mzuri. Kwa hizo, kwa sababu ya saa, mimi ningekuwa na mambo mingi, na mimi naomba siku moja, Excellency, utupatie nafasi. Hata saa ile tunaenda kuongea maneno ya historical land injustices, si maneno ya Nandi County. Utuite Wanandi kuanzia Trans Nzoia, Uasin Gishu, Laikipia, niko na watu wako Uganda na tuko na watu wako Tanzania.
Bado wanahangaika, hawana mashamba. We have to address this thing once and for all. Nebo let, biik chebo gaa ak kirwogikab Kalenjin, kimeche kebe banda agenge. Kimeche yekimwoe ng'alekab bororiet kemwa eng kutit nechulat. Kimeche yekibendi tai kebe pamoja. Biikab gaa, ng'alekab bottom up ak Hustler Fund macheng'onun chepkondok itepche eng gaa. Takebwone asinyekeyai boisiet, makemeche koikoinotet. Ara amu sait ko ngatukyi yot akemwa kele Your Excellency, karibu Nandi tena, karibu Uasin Gishu, karibu Trans Nzoia, tunakukaribisha. Asante sana.
Pigia makofi Mandago.